Kweli ni bilioni na maana tulishawahi kuwa na cruiser hadi topu ambayo ni pickup tuliuza hiyo, kweli tulikubaliana.
Ni mwendelezo wa taarifa ambayo inamhusu mwanamke anayefahamika kwa jina la Sabina Mosi, ambaye yeye wakati mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda alipotenga siku 3 za kusikiliza pamoja na kutatua kero, aliibuka kwenye mkutano wake na kumweleza kero zake. Miongoni mwa mambo ambayo alimweleza ni pamoja na magari yake manne aina ya Scania ambayo anasema kwamba mume wake aliyachukua pamoja na kumtelekeza yeye pamoja na watoto wake. Leo hii tuko naye, na hii baada ya mahakama kutoa talaka, ambayo talaka hiyo inadai kwamba Sabrina sasa hivi sio mke halali tena wa Julius, na anachotakiwa kufanya ni wao sasa kuanza kugawana mali. Naye hapa leo aweze kutuambia huu mchanganuo uko vipi mara baada ya talaka hiyo kutoka.
Mimi naitwa Sabina John Mosi, niliyekuwa ni mke wa Julius, lakini miaka 6 iliyopita kama nilivyosema aliondoka nyumbani na kwenda kuanza maisha mapya na Neema. Nilitafuta suluhu sana sehemu mbalimbali, nilienda kwa mapadri zaidi ya 6, aliitwa alikataa, alisema aende mahakamani akapate talaka yake. Baada ya hapo nilienda kwa wadhamini wa ndoa, nilienda kwa wazazi wake na ndugu. Pia wazazi wangu walienda nyumbani kwao na wachungaji, wazee wa ukoo ili tupate suluhu, lakini alikataa kabisa. Marafiki waliingilia kati kumuomba kwamba ili jambo liishe turudi kwa amani, lakini kote alikataa, akinitaka niende mahakamani ili kuchukua talaka yangu. Sasa tulipokuwa mahakamani kuna ile tuliulizwa sababu za talaka, mimi pia nilieleza sababu zangu kwamba amenitelekeza muda mrefu, hatushirikiani kama wanandoa. Na pia niliumia, nilieleza jinsi watoto wanavyotaabika na mimi nataabika. Mali zile akiwa amezishikilia yule dada ndo amekuwa yeye ndo kiongozi mkubwa wa Julius kumuongoza yeye na mali zake, ambazo hizi mali zote tunazoongea nilizipata mimi na mume wangu. Na hata watu wengi wanauliza hizi mali zilipatikanaje, lakini kila mtu ananifahamu tangu Sanawari mwaka 2014. Naweza kusema kwamba mali tulizokuwa nazo na Julius kwanza kabisa tulizipata kwa njia ya sala. Nilikuwa ni mtu sana wa kutoa sadaka na kuweka agano na Mungu, tubariki niweze kukutumikia kwa mali zangu. Isitoshe Julius na mimi mimi nilikuwa mwalimu, nimefundisha sana Lucky Vincent. Nimemaliza Lucky Vincent, nimefundisha shule inaitwa Maromboso, hapa mwishoni ndo nilikuwa Kilimanjaro. Lakini mimi huwa ninauza magari, wauza magari wote wananijua, kina Sangawe, kijiwe cha Florida, kijiwe cha hapa Kaloleni, kina Johnsoni, kina Deo, kijiwe cha hapa Mnara wa Mwenge.
Amesema kwamba baada ya haya yote kutokea, mahakama imetoa talaka.
Tayari talaka nimepewa. Ndio.
Inasemaje kwenye mgawanyo wa mali?
Kwanza kabisa kwenye mgawanyo wa mali mimi nilikuwa na nyumba 3. Lakini kipindi ninaumwa, kuna kipindi nimeumwa sana muda mrefu, kuna sindano nilichomwa bahati mbaya zikaniletea kuparalyze. Na sindano hizi Julius na marafiki zake ndo walilazimisha mimi nichomwe. Sikuwa nimefikia kuchomwa hizo sindano. Nilipochomwa nilipata kitu kama kuparalyze, nimelala chini miaka mingi, zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo dokumenti nyingi Julius alizichukua nyumbani, ikiwemo ni za hiyo nyumba tumenunua hapo Majengo anapoishi na huyo Neema. Maana tukiangalia kwa undani sana hii nyumba tulikopa mkopo wa milioni 250. Wiki ile ile tumekopa ule mkopo wa milioni 250 ndo tulinunua ile nyumba. Na aliniambia kabisa hii hela anatoa tununue nyumba. Lakini baadaye anasema ile nyumba ni ya dada yake. Kwa hata kama kuna watu wanajua kuchunguza jambo, wana uwezo wa kufuatilia na wataona jinsi ile nyumba tulinunua wiki ile, tumepokea, tumechukua ule mkopo mimi na Julius. Lakini sasa anasema ni ya dada yake, na isitoshe kama ni ya dada yake mbona anaishi pale na Neema?
Mahakama sasa imetoa hitimisho gani la kwamba wewe na aliyekuwa mume wako mgawane nini?
Mpaka sasa mahakama imetoa hitimisho kwamba nyumba iliyoko Lawate ambayo nilikuta inajengwa nikamalizia na mume wangu, wanasema ni ya familia.
Na nyumba ambayo Julius anaishi na Neema pale Majengo tulinunua na Julius, tulikopa mkopo wa milioni 250, wiki ile ile tukanunua ile nyumba. Wanasema sina vielelezo na ile nyumba. Kwa hiyo nyumba ambayo nina vielelezo nayo ya hapa Sakina inatakiwa tuiuze, tugawane pesa nusu. Na ndivyo wanataka kunipa pesa mimi niondoke kwenye ile nyumba. Lakini sema kweli bado inakuwa ni utatanishi kwangu kwamba kanuni ile ile imetumika kugawana hii nyumba ya Sakina, kwa nini isingetumika tugawane hivi vitu vingine?
Kuhusu magari yako manne ambayo ulionekana pale kwa mkuu wa mkoa ukilalamika kwamba aliyekuwa mume wako amechukua magari hayo manne aina ya Scania. Mahakama imetoa uamuzi gani kwenye hayo magari?
Yale magari kuna vitu nilikuwa naendelea kufuatilia, kwa mfano BRELA searching, kweli ninaona niko kwenye BRELA kama mwanzo. Niko kwenye BRELA kama mwanzo kama director. Hata ukiangalia hapa pia nilikuwa ni secretary wa kampuni. Tukiangalia TRA, pia TRA bado inasoma kwamba mimi ni mmiliki wa zile Scania 4 ambazo ni chassis 4 na trailer 4. Lakini nikiangalia gari zangu, yeye anaongea maneno tofauti. Anasema kwamba kuna gari imeuzwa na benki, lakini najua hakuna gari iliyouzwa na benki. Mpaka sasa kuna gari bado ziko safarini kwa ajili ya biashara na sishirikishwi, sisaidiwi chochote. Kwa hiyo gari mbili zile mbovu zilikuwa zinachinjwa ndo zimekamatwa, na hizo zingine zilizoko safarini sijajua hatima yake.
Mahakama imesemaje kwenye hayo magari?
Kinachoniuma sasa, kama inaruhusiwa yeye asubiri kuendelea kupakia mizigo na kufanya biashara mpaka sasa, na mimi sipati faida yoyote. Hata nikienda mahakamani nitakuwa nashtaki haya magari mabovu au nafanyaje?
Una watoto wangapi na aliyekuwa mume wako?
Tuna watoto watatu, wa kwanza ana miaka 19, wa pili ana miaka 18 na mdogo ana miaka 10.
Una mpango wote wa kusamehe hizi mali?
Hapana, siwezi kusamehe kwa sababu kwanza wala hajanifuata tuongee, na pia kwa Mungu kuacha haki yako ipotee ni dhambi, maana ni uzembe. Kitu Mungu amekupa kwa gharama kubwa, alafu leo unakichezea hivi, unakidharau, ni ngumu hata Mungu kunibariki tena.
Watu wengi wanaweza wakasema kwamba kwa nini wanapata maneno ya upande mmoja kutoka kwako, lakini hatujawahi kumsikia mume wako akizungumza chochote au kujitetea chochote kuhusiana na haya ambayo wewe unamtuhumu. Kwa nini?
Ndivyo yeye apendagi kuongea, anasema tu mimi niende mbele, niende mbele. Sasa sielewi kwa nini anasema niende mbele, maana hata nilivyoenda kwa mkuu wa mkoa ni baada ya kutaka sana tukae wawili, maana inasikitisha vitu kama hivi. Ni vitu tu watu wawili mnakaa, mnapanga au mnakubaliana, maana kuachwa sio dhambi au kumpenda mtu sio dhambi. Ni ile hali mnaachana kwa makubaliano mazuri, mnapeana haki zenu. Lakini yeye ananiacha mimi na vitu vyangu vyote anaving'ang'ania, kitu ambacho angeendelea tu kutafuta vingine na yule mwanamke mrembo Neema, na mimi kunigaia ambavyo vinanifaa mimi na watoto. Kwanza kabisa nimshukuru mkuu wa mkoa, maana jambo langu ni kama alilifanya kama lile jambo la Mfalme Sulemani, wale wanawake wawili walivyoenda kung'ang'ania mtoto mmoja akisema achinjwe. Kwa mimi binafsi nilitamani kwanza hata kuona yale magari yalipo na niyaone yamekuja mikononi mwangu. Sasa polisi waliponipeleka kule wakampigia dereva aliyeko safarini anapeleka mzigo. Yule dereva alianza kuwadanganya, mara niko Boma, mara niko wapi, mara ya mwisho walivyobanwa sana akasema yuko Iringa, ana mzigo anaenda. Lakini nasikitika mpaka sasa ile gari yangu nzima hiyo nzuri yenye thamani siioni. Na kinachonisikitisha ni kwamba nayo sipati amani, maana sijui nayo inachinjwa huko ilipo.
Kwa hiyo magari uliokabidhiwa polisi hapa ni mangapi?
Nimekabidhiwa magari mawili yaliyokuwa yako kwenye process ya kuchinjwa. Na isitoshe hiyo mimi juzi hapa kuna gari, kuna tela, zile tela ndefu. Kumbe zile tela zimekodishwa kwa watu. Kwa hiyo nilienda pale kwa kocha Kimori usiku nikijua gari hiyo tela imeingia pale, na picha nilipiga, lakini mpaka sasa sijajua mwafaka wake, haijaletwa polisi.
Kwa hiyo ukipiga mahesabu kwa nyumba ambazo unadai ulijenga na mume wako, lakini pia mali ambazo ulidai mlitafuta na mume wako pamoja na magari, thamani ya vitu ambavyo umepoteza vinafikia kiasi gani cha fedha mpaka sasa?
Kwa kweli ni bilioni na ni bilioni, na maana tulishawahi kuwa na cruiser hadi topu Ambayo ni pickup tuliuza hiyo, kweli tulikubaliana. Tukiangalia kuna gari hiyo Vanguard, kuna Suzuki ambayo aliuza bila ridhaa yangu, kuna kiwanja na Manga amekiuza hapa karibuni, kesi ikiendelea. Kuna kiwanja cha Moshi kule wilayani, hicho nacho nimeambiwa mimi hakinihusu. Lakini tukiangalia vitu vyote tulivipata tukiwa kwenye ndoa. Mimi na mume wangu tulikutana tukiwa na hali ya maisha ya chini na tulipendana sana. Hata hapa kwenye jamii wote wanajua vile sisi tulikuwa tunafatana, tunapendana, tunashirikiana. Kwa hiyo tatizo lilikuja tu pale ambapo tulianza kupata mali. Tulipopata mali nyingi, marafiki walizidi kuwa wengi. Maana hata kwenye Biblia imeandikwa mali ikiongezeka marafiki huongezeka. Na ndugu nao wakawa ni washauri wakubwa. Kwa hiyo kila hata unakuta tumekopa mkopo milioni 100, 150. Anakuja ni wifi anataka ile hela mtaji, anakuja ni shemeji anataka hela, anakuja ni nani anataka hela. Na mimi nikijaribu kumshauri mwenzangu, hii hela ni ya mkopo, tunapaswa kurejesha na marejesho, ni vyema ukampa na yeye kama mkopo arejeshe. Lakini pale ikawa inaonekana mimi ni mchonganishi, ni mgombanishi.